Yaani mimi naongea na wewe na wewe unachezea simu. Hii si dharau hii? Eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe utaendelea kujidunisha mpaka lini?
Mpaka hiyo siku utakayoamua kuninunulia au kukopa, kwa sababu mimi nimeshachoka kwa miguu.
Mama Su, ili ni kofi la kujipiga mwenyewe. Hutakiwi kulia hata siku moja. Sawa? Mimi nishakupeleka paka yadi wewe. Nimekuchagulia paka gari.
Lakini nilikuwa sijakuwa Mama Su bado.
Yaani nikikumbuka ile siku, Mungu.
Ngoma za dondoka.
Nikifungua mfuko mwenyewe.
Nifungue.
Are you marrying me?
Baby, unajua mi kuolewa sasa hivi bado, na boyfriend wangu unajua ni mrefu, ana six pack, mtu wa gym sana. Huyo ndo kaniahidi atanioa.
Upendo wenye vitambi, si ndio?
Wenye vitambi hapana, nataka tu enjoy baby. Hii hapa kwanza hapana.
Asante. Sasa waambie watu wa gym watakununulia gari.
Eh?
Eh.
Babe, mani, si ungenipa tu gari. Sijui ni mkubali. Ah!
Na utaikumbuka hiyo siku mpaka siku yako ya mwisho nakwambia. Utaninunulia hata Mazda Verisa.
Lakini Mama Su, wewe unajua hali yangu, si ndio?
Hali yako sasa hivi si ndio imekuwa mbaya hivyo? Kwa hiyo mimi nimekosa wenye six pack, nimekosa wanaume wazuri, nimekuja kupata wewe mwenye kitambi na shida juu.
Wewe utakunifuruga, acha mimi nikatafute lako.
Nenda mwana kwenda.
Sawa.
Alinikuta na maisha yangu na usichana wangu.